Mazuri kama mnavyoona mahali hapa. Kumbuka kama nilivyokuambia, tupo katika tukio sherehe za Pasaka katika kanisa la Calvary Assemblies of God. Kama unavyoona mambo ni mazuri, na sasa hivi ndio tumemaliza. Mambo yalikuwa ni mazuri, mambo yalikuwa ni mwake mwake. Bwana, wewe tuzungumze na watu wamepokeaje siku ya leo na wanaelezea nini kuhusu siku hii ya leo.
Kwa kweli tamasha hili ni kubwa sana. Tumemwona Mungu, Mungu ametuhudumia sana. Wewe uliyekosa umepungukiwa na mambo mengi sana, lakini kongamano lilikuwa ni kongamano kubwa sana na tumebarikiwa. Mungu akubariki.
Kuna surprise ambayo tumeiona katika hii ibada ya sherehe ya Pasaka ambapo tumeona kuna mtumishi amepakwa mafuta. Naamini kama nyinyi watumishi wa Mungu mmemwombea na mmempa baraka zote. Unamweleza nini sasa hivi wakati anaenda kuanza kazi ya utumishi?
Anatakiwa atembee na Mungu na wala siogope, maana katika safari ya huduma kuna mambo mengi sana, lakini namshauri kwamba asimame na Mungu, atembee na Mungu, asikate tamaa. Mungu yuko pamoja na yeye.
Tukumbushe jina lako.
Prophet Jackson David.
Asante sana baba kwa muda wako.
Asante sana.
Amen. Shikamoo.
Marhaba na marhaba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, unaendeleaje baba?
Aisee, namtukuza Jehova, niko vizuri, Mungu ni mwema.
Amen, nimefurahi kuona na wewe tena katika tukio hili kubwa.
Amina, nashukuru sana ELISHADAI, mtangazaji maarufu unayekuja kwa spidi ya 5G.
Kabla tujaendelea, tukumbushe jina lako.
Na ya jina langu naitwa Kimlola Kimlola.
Tukumbushe jina lako kabla tujaendelea.
Sasa hivi najulikana sana kwa jina la MC Tanzania.
MC Tanzania. Bana, ni surprise pia.
Ya surprise mpya hiyo.
Okay, ibada ya leo umeonaje? Hii ibada ya Pasaka, na kumbuka pia tulikuwa na surprise ndani, na unaweza kuelezeaje?
Aisee, kiukweli kabisa mimi nimebarikiwa, japokuwa nimefika kwa kuchelewa kidogo, lakini Mungu ni mwema na alinialika mtumishi wa Mungu Pastor Jaqeline Chuwa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu nimefika kweli, ibada imekuwa ni nzuri, naona watu wamebarikiwa, naona watu wanaenjoy, wameenjoy, wamefurahia neno, wamekula cha rohoni. Sasa hivi naona ndio muda wa kula vya mwilini, watu wakunywa vioda, watu wanakunywa juice, watu wanakula vyakula vya kila aina. God is good. Kiukweli kabisa nimebarikiwa zaidi ya yote, nimebarikiwa sana kufika hemani na ukanyaga ndani ya viwanja hivi.
Amen.
Yes.
Tumeona katika ibada hii ya Pasaka, sherehe za Pasaka, kuna mtumishi wa Mungu amepakwa mafuta rasmi kwa ajili ya kutumika. Unaweza ukamwambia nini?
Yeah, of course Biblia inasema kwamba enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili. Na kama amepakwa mafuta ana kila sababu ya kutumika. Akaizidi kuihubiri Injili, watu wakaokoke, watu wakamjue Jehova, watu wakamjue Mungu ya kwamba yupo, anawisha, anabariki, anatakasa na amejawa na baraka zote. Kwa hiyo aende akamhubiri Kristo kwa watu. Ndio nafikiri ndio lengo na nia ambao mpaka amesimikwa, amepakwa mafuta rasmi leo. Kwa hiyo ni hicho tu cha kumwambia.
Asifiwe.
Amina.
Ongeleni, nimependeza. Kwa ajili ya tukio gani?
Asante sana. Leo ni siku kubwa sana, tamasha la Pasaka, lakini pia kuna tukio muhimu sana la kuwekwa wakfu mtumishi wa Mungu, mume wa Pastor Jaqeline Chuwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Najua sasa nguvu imeongezeka kwa sababu hata neno la Mungu linasema ni heri wawili kuliko mmoja.
Unajisikia kwa surprise? Unajisikiaje kwa surprise hii? Wengi tumekuja kama kukuja kwenye sherehe za Pasaka, lakini tumekutana na bonge la surprise ambalo wengi hatujatarajia. We kama wewe ilikuwaje?
Kwa kweli hata mimi mwenyewe nimekuwa surprised, lakini ni surprise nzuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili ya Pastor Jackie. Tuna furaha sana kwa ajili yake.
Unaitwa nani?
Naitwa Pastor Harriet Mushi.
Oh, Mungu akubariki sana.
Asante.
Neno moja kwake mtumishi wa Bwana ambaye sasa hivi anaanza kutumika sasa.
Kitu ninachomuomba aweze kutembea pamoja na Mungu, uwepo wa Mungu uweze kwenda pamoja naye katika safari hii ya kuweza kufanya kazi ya ufalme wa Mungu. Basi na Roho wa Mungu atusaidie katika kuziongoza roho za watu.
Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu atubariki sote.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo tumekusanyika hapa katika kanisa la Calvary Assemblies of God. Leo ni siku ya Pasaka, ni siku ya ufufuko wa Bwana Yesu, lakini mtumishi wa Mungu Jaqeline Chuwa ametukaribisha mahali hapa, lakini pia amewekwa wakfu mchungaji msaidizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Ubarikiwe sana. Unaitwa nani?
Amina, amina. Naitwa Pastor Samuel Mtumbuka.
Hongera sana kwa tukio hili la leo.
Kwa kweli namshukuru Mungu, maana sio nguvu yangu, ni nguvu ya Mungu ambayo imeniongoza kufanya hili.
Amina, ni hatua kubwa ambayo umeifanya, na tukio la leo pia lilikuwa na surprise, na surprise kubwa kabisa ambayo inakuhusu pia wewe.
Kwa kweli nawaambia, tukiyatazama na kuyachunguza maandiko ya Mungu yanatutia moyo sisi kama binadamu, hasa vijana, kumtumikia Mungu tukiwa na nguvu, Tukiwa na ari na uwezo wa kufikiria na kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu zetu zote. Na ukisoma andiko la Mhubiri kuanzia sura ya 3 mstari wa 12 linatutia moyo kwamba tufanye kazi ya Mungu tukiwa vijana kabla siku za uzee na majuto hazijafika. Kwa hiyo hilo ndio lilonivutia.
Tayari sasa umepakwa mafuta kwa ajili ya kutumika. Hongera sana kwa hilo pia kwa uamuzi ambao umefanya. Ni mara chache sana mtu anakuamua kuacha kila kitu kwa sababu ya Mungu. Mimi nikupe hongera sana.
Asante, nashukuru sana, na hii inanisaidia niliposoma andiko la Mathayo sura 6 mstari wa 33 anasema tutangulize kwanza kazi ya ufalme wa Mungu na mengine tutaongezewa. Hilo limenibariki pia.
Tumalizie kwa wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo. Una neno gani la kuambia hata kwa wakati mwingine?
Nawaambia kwamba kwa sababu ilikuwa siku pekee ya kuwekwa wakfu, lakini ilikuwa ni siku ya Pasaka, na washukuru kwa upendo mkubwa walioonyesha na nawaombea wote waweze kurudi salama na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Tukumbushe jina lako.
Naitwa Pastor Madison Julius Mwambapa.